Mtazamaji popote pale ulipo ambapo unafuatilia taarifa hii, karibu sana tuungane pamoja. Na hapa tupo nyumbani kwa marehemu, ni kwenye msiba wa ndugu yetu mwigizaji mpendwa kabisa ambaye tulikuwa tunafurahia maigizo yake kwa miaka mingi, mama yetu Grace Mapunda ambaye ametutoka usiku wa kuamkia hii leo Novemba 2. Heshima yako mzee wangu.
Sana vipi yale maraba,
Pole sana na msiba.
tupeane pole sote msiba wetu huu. Na
Tasnia imepoteza mwamba, jembe ambalo limekuwa ikifanya vizuri kwa miaka mingi. Ndarudi. Hashim Kambi, historia yako na marehemu.
historia yangu na marehemu ni kubwa sana na imeendelea mpaka siku 3-4 zilizopita, mpaka jana kwenda ICU namwangalia, kumbe ndio nilikuwa namwangalia kwa mara ya mwisho. Grace Mapunda au Mama Kawele, jina hili tulimpa sisi tukiwa kundi la Shirikisho Msanii Afrika, wakati tukiigiza tamthilia inaitwa Uhondo wa Ngoma kupitia TV station inaitwa TVT. Hii TBC wakati ule ilikuwa inaitwa TVT, Television ya Taifa. Pale ndio nilipokutana naye. Kuna kitu kimoja ambacho tumekuwa tukibishana mimi na yeye. Mimi huwa nasema yeye ndio nilimkuta pale, lakini yeye naye huwa anasema kwamba yeye ndio alinikuta mimi pale, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na kipaji cha hali ya juu. Nikamuadmire, nikaona yes, huyu mtu anajua kuigiza. Mimi nilijiona kwake nikawa mwanafunzi. Kwa nikataka kumuomba, nikawa mama Kawele nakuomba tu, kila inapokuwa sini yangu mimi naigiza, kaa karibu na mimi, unione ninavyoigiza na utoe maoni yako kama nimefanya vizuri au nimeharibu. Kwa kweli akanizoea hivyo, na kwa sababu nilikuwa naigiza na mtoto wake wa kwanza wa kike Happy. Kwa hiyo nilikuwa naigiza na Happy, nikaweza vipi, anambia bwana kaka hapo uko vizuri, kaka hapo ulishuka kidogo. Kwa tukatokea kuzoeana mpaka tukawa kama dada na kaka. Huo ndo mwanzo wa mimi na Mama Kawele. Tulikuwa tunapoteana, lakini tuje kukutana lazima tuongee mengi, lazima tufurahi, lazima. Alikuwa mtu namna hiyo mpaka tukaja kukutana tena kwenye tamthilia ya Huba. Huba yakiwa kama Tesa, mimi nikawa kama mume wake pale ndani na mtoto wangu Rami Garisi, na nilikuwa na mchepuko wangu Ria Mali, tukakutana tena pale mpaka nilipokuja kuondoka mimi pale kwenda Mombasa Kenya kwenye tamthilia ya Nyota. Lakini bado hata Nyota tulikuwa tunaendelea kuwasiliana. Unaona? Kwa hiyo hivi hapo unaona katoka jana ndio Mungu amechukua mimi, siku nne zilizopita tulikuwa tunawasiliana. Mpaka sasa na audio zake tunataka zima hapo ndani. Mpaka naongea naye ananiambia baba ndio nimetoka kazini lakini sijisikii vizuri. Nikamwambia sasa umekunywa dawa? Akasema no, nitameza Panadol, nadhani ni uchovu tu. Asubuhi nampigia simu, natuma message kutaka kujua hali yake, ndio anijibu mtoto wake sasa. Kwa baba, mbona mama tumempeleka hospitali ya Buguruni anatiwa drip. Nikamwambia haya, nitapata habari yake jioni. Jioni namtuma message mtoto anasema baba, mama ndio huenda leo tukatoka hospitali. Nikasema nimefurahi kusikia hivyo. Sasa jana asubuhi nataka kutuma message ili kumwambia ameendeleaje. Ndio naona message ya mwanae kwa baba, mama amekimbizwa ICU. Nikasema sasa ngoja nipige simu. Nikapiga na kwaje? Sasa turudi nyumbani, akazidiwa tukaenda Palestina. Palestina tukamrifaa kwenda Mwananyamala. Nikamwambia sasa nini kinamsumbua? Akasema kifua kinabana, kwa ni kitu kama pneumonia. Lakini unajua tunapoongea sisi wa Tanzania sio madaktari, hatujui. Lakini sasa nikamwambia okay, basi nitakuja jioni kumwangalia. Kwa kweli saa 9 nikafika pale, nikamkuta mwanangu huyu Tito, nikamkuta JB, nikamkuta Rami Grace, nikamkuta na bosi wa Huba bwana Aziz Mohamed. Ilikuwa kila mtu mara moja kwa zamu kuingia, nikaingia nikamuona, nikatoa doa zangu pale nikatoka. Leo asubuhi natuma message kwa watoto wao, watoto wanangu niambie ni asubuhi mama ameendeaje? Hakunijibu. Nikapiga simu kaita, hakupokea. Baada ya muda ndo mwanae anatuma message sasa, baba mama hatunaye hapa duniani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana historia kubwa sana kwangu mimi. Ni kipenzi changu, rafiki yangu mpendwa. Chochote ambacho nilikuwa nacho mimi alikuwa nacho Grace. Na chochote ambacho alikuwa nacho Grace nilikuwa nacho mimi. Mimi hapa nilikuwa nakuja muda wote ule. Na nikija hapa nitaambia watoto mwambie baba anataka kula nini. Si msema unataka kula, unataka kunywa kitu gani? Kwa hiyo nilikuwa nasubiri nampa mke wangu, wanaongea, wanataniana nini? Maoni ya saba na hayo maoni yenu mliochagua nyinyi na kaka wenu na kaka yenu mazuri, jitahidini mfanikishe. Kwa sasa hivi nachukulia vitu vingi sana niongea nao vimepotea maskini. Vimepotea. Kwa hiyo nilikuwa naye hivyo Grace. Ni mtu mwenye upendo. Hata sijui nisemeje.
Pole sana mzee wangu Kambi. Tumekuwa naye kwenye tasnia na amefanya mambo mengi sana. Ameendelea kuwa kioo Kuna mabinti wanakuja wajifunze nini, kwa sababu kazi zake zitaendelea kuishi, tutaendelea kuenzi yale mengi mazuri ambayo ameyafanya. Hawa mabinti wanaochipukia kwenye tasnia wachote kitu gani kutoka kwake?
Grace ni mwigizaji mkubwa, ni miongoni mwa waigizaji kina mama mkubwa. Anajua kazi yake anayofanya. Lakini na hakika hichi kilichofikisha hapa Grace, apart kutoka ubunifu wake, ni nidhamu. Discipline ndio kitu muhimu kuchote kingine. Mabinti ndio wanaingia wanakuja, wajue kuna watu walianza na kuna watu ndio wamefanya wakute hii michezo bado ipo. Kwa wanatakiwa wawe na heshima, wajali wale madirekta wao, kwa sababu mchezo wetu ucheze mpaka kuwa na director, na director anakuguide wewe according to yeye anavyoona pale. Hata kama ulikuwa umechukua maneno ya script umeweka kichwani, lakini director yuko na uhuru wa kukubadilisha yale maneno na kukubadilisha hata sehemu ulikuwa umekaa. Mtii yeye, msikize anachosema, utafaidi sana. Lakini bado kuna muda wa kukutana. Jamani, kesho saa 12 au kesho saa 1 asubuhi, nenda nusu saa kabla. Jali ule muda. Sio 12 wewe ndio unatoka nyumbani. Utafika huko saa 1, 1:30. Utakuwa hujafuata muda. Toka mapema kwetu kuna mambo ya foleni, kwa mambo kitu kama hicho. Huyu mama alikuwa yuko hivyo. Alikuwa mwelekevu, lakini alizingatia na kushika ile heshima yake ya umama. Alikuwa na upendo kwa kila kijana. Ukienda kumsalimia wewe kama kijana, atakutreat kama mtoto wake kwa sababu yeye ni mama. Hakudharau. Hicho ndio kimemfikisha Grace Mapunda hapo alipokuwa kabisa.
Hakujivunia ule ustaa wake, sasa kuvimba, kuonesha kwamba mabavu na nini.
Alimheshimu kila mtu, na mimi nilibahatika kuwa na pango sana scene za kucheza yeye kama mke wangu. Sababu sisi tulikuwa tunacheka. Kwa sababu kuna mtu anaweza kuja hapa anaambia jamani nisaidieni na 50,000 50,000 zaidi kumsaidia. Anaambia Hashim wewe, tumsaidie huyu. Tunacheza kama mimi mke na mume. Sasa unakuta sasa hivi tunacheza tukimaliza afu tukutana sasa sisi tunamkosi gani? Mbona tusikuwa ndio anatufuata sisi? Tunacheka. Lakini alikuwa yuko hivyo. Tayari tushamsaidia. Kuna mtoto hapa Vatican, wakati bado yuko Vatican City, ilikuwa kama kanisa, si kama sasa hivi. Alituita mpaka hapo nje. Kumbe akanitoa ndani mamake mzazi. Jamani nimekuja, naomba msaidie mwanangu, hana chochote, msaidie na nini. Tukaenda kuigiza. Kwenda kuigiza, kumbe yule cameraman aliyomchukua ni cameraman wa mambo ya reception nini, hajui kabisa tactics na techniques za kushoot hizi. Tukaanza kazi ya sisi kwa kuanza kufundisha. Lakini hata hastuki. Hata hana wasiwasi kabisa. Anasema Hashim, kwani hakuona watu wengine? Kwani amekuja kwetu? Sasa basi tumthamini na kumheshimu huyo mtu. Yeah. Kwa hiyo alikuwa yuko na huyu mama. Sidhani kama kuna mtu alikuwa anagomba naye, sidhani. Yeah, sidhani. Ila kama ulikuwa kuna kitu umempiga cha atakwambia ukweli. Hapo umenikosea bwana. Lakini after 2 to 3 minutes arudi katika hali ya kawaida. Alikuwa yuko namna hiyo. Yeah.
Ukitazama sasa familia imebaki, kuna watoto wake. Wewe ni mwanafamilia, mtu wa karibu, na baki kuendelea kuwa kama baba. Una nini cha kuambia kama faraja kwao?
Wanangu mpaka sasa hivi watoto wa marehemu Grace ambao wote wananifahamu mimi, ni kuwapoza kwanza katika majonzi na kuwafanya wavumilie mpaka tumstiri marehemu katika nyumba yake ya milele. Mengine yote yatakuja baadaye. Sasa hivi tunaangalia hali inakwenda vizuri, mpangilio ukoje, marehemu ataletwa lini hapa nyumbani, tutaondoka hapa lini kwenda kufanya toa salamu za mwisho na kumsikiliza katika nyumba yake ya milele. Yakiisha ndio muda sasa ukaa na familia yake na kuongea mambo kama familia. Lakini najua kuna mengine mengi ambayo yanafanyika kwa sababu mimi ni msanii, lakini tuna viongozi wetu wa usanii. Na mimi nijapokuwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Ilala, lakini na makubwa zangu na mwenyekiti mwenyewe na mwenyekiti wa taifa na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hao najua baadaye tutakaa pamoja kuona nini cha kufanya. Hilo linafahamika. Lakini kwa muda huu tuconcentrate tu kwenye jambo hili zito la kumthamini huyu kiumbe wetu, la kumheshimu huyu mama, la kumfanyia chochote ambacho tunaweza kwa muda huu ili tuweze kumsitiri katika nyumba yake ya milele.
Na ratiba pengine bado hajafika, ratiba na mipango ya mazishi bado ratiba hazijakaa sawa.
Ratiba bado haijafika, lakini bado naweza kusema ingawa nimesikia kidogo imetolewa, basi nitatoka uwazi, anaweza katutoa watu tukakadamnasi akatoa ratiba kamili hivi. Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Pole sana.
Asante, pole yetu sote. Asante sana.